Na huku hayo yakijiri, viongozi wa makanisa sasa wanasema wako tayari kuongoza mazungumzo ya kusitisha mgomo wa madaktari ulioendelea kwa juma la tatu humu nchini.
Na askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Nyeri Anthony Muheria akisema kuwa mgomo huu umeendelea kuwaumiza Wakenya zaidi.
Na kwenye ibada za Jumapili ya Pasaka, viongozi wengine wa makanisa pia wameitaka serikali kuimarisha vita vyake dhidi ya ufisadi, kama Laura Otieno anavyotuarifu.
Huku maelfu ya Wakenya wakifika katika makanisa mbalimbali kwa ibada ya Pasaka, viongozi wa kidini wamepaza sauti kuhusu mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 18 hii leo. Askofu mkuu wa jimbo la Nyeri Anthony Muheria sasa akibaini kuwa viongozi wa kanisa wapo tayari kuongoza mazungumzo ya maridhiano, huku akitaka serikali pamoja na muungano wa madaktari kuweka kando tofauti zao ili kupata suluhu kwa haraka.
Let us not use a currency of human life for whatever good cause you have. It is not worth losing a life. May we see our hospitals back functioning. May we see our doctors attending to our sick. And we listen to them. Yes, we will.
Twapenda wale wengine, ati ya kwamba sisi hatujali wakati wanaangamia, wakati wanakufa, wakati wanaenda hospitali hawana watu wa kuwatibu.
Vilevile, viongozi kutoka kanisa zingine humu nchini walitumia fursa hiyo kutoa mafunzo ya uadilifu, haswa baada ya taarifa ya ongezeko la visa vya ufisadi.
Chenye ningependa kusisitiza ni kwamba tuwe watu waadilifu ambao tunaenda sambamba na sura tuliyoumbwa nayo.
Our plea during this Easter season to the leadership of this country is that they should come down from their ivory towers. The two CSS for agriculture and the one for health should honorably resign.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.